Pendwa katika taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya misa ya juma la 27 la mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya misa ya leo siku ya Jumatatu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yona sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 17 na ile sura ya pili aya ya 10. Somo la Injili linatoka katika mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 25 mpaka 37. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tunapotafakari injili hii inatukumbusha juu ya wajibu wetu hasa wa kumpenda jirani, kuiona nafsi ya Mungu kwa jirani zetu tunaoishi nao, tunaotembea nao, tunaokula nao, tunaosali nao, tunaofanya nao shughuli mbalimbali, tukiwa shuleni, vyuoni. Haya, huu wote ni mwaliko wa kuwapenda wale wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndugu zangu, injili hii, swali ambalo mwanasheria aliuliza lilikuwa ni swali ambalo mara nyingi lilijadiliwa na Wayahudi, na ni swali ambalo hata sisi leo tunaweza kuuliza au tunaweza tukajiuliza mara kwa mara. Bwana, tufanyeje ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Tunaweza tukajiuliza swali hilo. Nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Nifanye nini ili niweze kufika mbinguni? Ndugu zangu, lakini huyu mwanasheria ambaye tumemsikia katika Injili aliyemuuliza swali Bwana wetu Yesu Kristo, lilikuwa swali Nzuri, ni swali nzuri, lakini lilikuwa kwa nia mbaya, kwa sababu wakili alitarajia kumtega Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni mwanasheria, na tunao wanasheria wengi tu katika taifa letu na katika mazingira mbalimbali ambao wanaweza wakahoji vitu na wanahitaji majibu. Na huyu mwanasheria leo anamuhoji Yesu afanye nini ili aurithi ufalme wa mbinguni, lakini yeye hakuuliza kwa nia njema. Swali lilikuwa ni nzuri, lakini haikuwa nia njema, ilikuwa ni kumtega Bwana wetu Yesu Kristo. Hata hivyo, Yesu alimuuliza pia huyo mtu. Bwana wetu Yesu Kristo alimrudisha huyo mtu kwenye sheria, kwa sababu sheria inaokoa. Na mara zote tunapowekewa sheria ili tuweze kuzifuata, tunataka kujinasua kwenye matatizo ili tutembee katika utaratibu. Kwa hivyo ndugu zangu, sheria inaokoa. Ukirejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 aya 16, sheria, kwa sababu sheria inaokoa. Hata ukirejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 21 aya ya 3. Ndugu zangu, bali kwa sababu sheria inatuonyesha kwamba tunahitaji kuokolewa. Ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu hutumia sheria pia kuwahukumu wenye dhambi. Sheria hizi ambazo tunatakiwa kuzifuata, tunazo amri za Mungu, sheria za kanisa, tunayo pia hata amri ya mapendo. Ndiyo hizo hizo zitakazotumiwa na kutuhukumu. Ndugu zangu wapendwa, Msamaria ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye anawaokoa wanadamu, analipa bili na kuahidi kuja tena. Ni mwaliko wetu pekee kwamba tujikite kwa nguvu ya Mungu kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapata mwaliko wa kuweza kumsikiliza na kufuata sheria iliyo halisi. Katika Injili hii, nyumba ya wageni inawakilisha kanisa la Maria ambapo waumini hutunzwa. Na tunaposema dinari mbili katika Injili hii, ni kanuni mbili ambazo ni ubatizo na ushirika wetu kwa Mungu. Hivyo alichokifanya Msamaria kinatusaidia kuelewa vizuri zaidi maana ya kuonyesha rehema, kuonyesha huruma. Kirejea Mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 37. Na pia kinaonyesha huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Msamaria huyu alitambua mahitaji ya mgeni na akamuhurumia. Na ndio maana Msamaria anapita, anamuona mtu yuko pale ameumia. Lakini wa kwanza kuhani alipita akamwacha, akapita kando. Mlawi akapita akamwacha, akapita kando. Ni mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia juu ya huruma ya Mungu na huruma sisi kama wanadamu, kuhurumiana sisi kwa sisi, kuwasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Ndugu zangu, kufanya matendo ya huruma hayahitaji sababu. Anapotokea mtu anakuomba msaada na unaona kabisa ana shida kubwa huyu mtu, pengine hana mkono mmoja, miguu imekatika, kirema, hawezi kufanya kazi. Maanake anapohitaji msaada kwetu, hatuhitaji tena kutoa sababu tu namna gani ya kuweza kumsaidia, au kuanza kujiuliza maswali au kumwanza kumuuliza maswali. Mtu huyu anahitaji msaada, tunamsaidia mara moja, kama huyu Msamaria alivyofanya, akamshika mara moja na kumsaidia. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe na huruma kwa wahitaji, huruma kwa watu walioumizwa, na kuwafanyia hisani, hata huruma na msaada kwa maadui zetu. Tuwe na huruma hata kwa maadui zetu, tuwafanyie hisani. Wako waliotuumiza, lakini tunawasamehe na kuwahurumia. Turejee kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 4 mpaka ya 5. Ndugu zangu, mwanasheria leo anauliza, jirani yangu ni nani? Yesu akamuuliza, ni nani kati ya hawa watatu aliyekuwa jirani yake? Kati ya wale watatu, wa kwanza akapita, Kuhani akapita kando, wa pili Lawi akapita kando, na watatu Msamaria akamsaidia. Ni nani kati ya hao watatu ni jirani yake? Swali kwetu leo ni hili: ninaweza kuwa jirani ya nani? Tujiulize sisi, ninaweza kuwa jirani wa nani? Na hii ndugu zangu haina uhusiano wowote na jiografia au uraia au rangi. Wengine wanakuwa na kawaida ya upendeleo, ukampenda tu huyu huyu ukamchukia. Kumbe haina uhusiano wote jiografia, uraia au rangi. Popote ambapo watu wanatuhitaji, huko tunaweza kuwa na majirani. Na kama Yesu Kristo alivyotufundisha leo kuonyesha huruma, jirani yetu ni yeyote tunayekutana naye anayehitaji msaada wetu, na yeyote yule tunayekaa naye, tunayeshughulika naye na mambo kadha wa kadha. Ofisini kwako, yule unayefanya naye kazi ni jirani yako, ndiye unayeshirikiana naye na kupenda naye ili kuweza kufanya mambo yote katika Kristo na yatakayotufikisha katika ufalme wa mbinguni. Hivyo ndugu zangu, tunao wajibu wa kutafuta ufalme wa mbinguni kwa namna yoyote ili tuweze kufikia njia hiyo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi wenu Padre Wilbert Matembo wa shirika la Mtakatifu Agustino Vikarieti ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.